Viongozi wa chama cha Ford Kenya kaunti ya Trans Nzoia wamekosoa uandalizi wa kongamano wa baraza kuu la chama cha Ford Kenya lililotarajiwa kuandaliwa wikendi iliyopita. Mwakilishi mteule katika bunge la kaunti ya Trans Nzoia Margaret Wanjala amewakosoa waasi wa chama hicho cha Ford Kenya akisema kwamba chama hicho kinamilikiwa na viongozi mbalimbali, akimsuta Wamunyinyi kwa misingi ya kuandaa kongamano hilo.
Ford Kenya. Na ninafurahia sana kwa sababu kuna wakati walikuwa wanasema wanaenda kupiga kura, lakini mi naona hii haingewezekana. NTC inaitwanga na party leader, na yeye ndio akikuwa na secretary wake ndio wanakaa chini wanapanga vile wanaweza kuita watu waende wakapike kura. By the way, mi naona mpotezo yuko kwa watu ambaye hawaelewi. Hiyo chama ni ya watu wengi, na chama ya Ford Kenya ni chama kubwa sana. Hata nafikiria sio kitu ya mtu mmoja ama anajipanga peke yake. Kwa hivyo mi nafurahia siku hiyo, wakati yenye walikuwa wamesema watu wanaenda kupiga kura haingewezekana kwa sababu tukukuwa tumepanga. Tulipiga kura tukafika kwa county. Na pahali ya kujipanga kwenda kwa NEC ama kwa national kupiga kura ya national, tukapata kama corona naye ikaingia. Sasa ikabidi tusimamishe hiyo, watu waende wakae chini, kila mtu, unajua corona ilisimamisha kila mtu. Hata saa hii pato corona iko. Kwa hivyo hangeita watu wote. Mheshimiwa Wamunyinyi angeita watu wote, anasema ati yeye ni acting chairman.
Amesisitiza kwamba seneta wa Bungoma Moses Masika Wetangula ndiye atakayesalia kinara wa chama hicho, akiwataka viongozi waasi wa chama hicho kugura chama hicho badala ya kukisambaratisha.
Mimi najua chama cha Ford Kenya kiko imara na kiko na Moses Masika Wetangula. Yeye ndio party leader wa hiyo chama. Yeye ndio kiongozi wetu. Sisi hatutaki maneno ya kulombana kidogo kidogo yenye hakuna. Kama hao wameshindwa na chama, watoke kwa chama waanje chama yao. Sisi hatutaki watusumbue kwa sababu tunaona hawataweza. Na ukiona tena vile wanafanya, hata saa hizi walituma watu Nairobi. Watu wanaenda Nairobi, hawa wamezima masimu, hawako. Hawaambii watu ati hakuna mkutano. Hawaambii watu hakuna kura. Wanatanganya watu ati siku 30 ikifika kama tujapiga kura ati chama itaenda. Chama imeenda wapi na iko kwa wenye wanasimamia vyama? Itaenda wapi?
Kiongozi amemtaka seneta wa kaunti ya Bungoma Moses Wetangula ambaye pia ndio kinara wa chama hicho kuketi chini na viongozi wa chama hicho ili kutia makali ya chama hicho kabla ya uchaguzi mkuu mwaka 2022.
Mimi nilikuwa naomba tu Mheshimiwa Wetangula akae chini tutengeneze chama yetu. Awachane na hao watu wenye wanasema ati wanataka kumtoa kwa chama, hawawezi. Sisi ndio tunapiga kura tukitoa watu. Na tena kama walikuwa wamesema wanaenda NTC, sisi kama waheshimiwa, sisi tuko kama automatic. Hata tujaona barua, hatujasikia. Wanaongea na watu usiku usiku, hiyo inamaanisha nini? Kama walikuwa wanataka chama wapigiwe kura, si wakuje wakati yenye tunataka kupiga kura, wasimame, waombe kura. Kama watu watawapea kura itakuwa sawa. Lakini kulingana na mimi hatuwezi kuwapea kura. Kwa sababu hawa wenyewe ndio walianza kusema wanatoa Weta. Alikuwa amekosa nini? Hata wajaambia sisi wenyewe tuliwaandika kazi wakae kwa hiyo viti ati Wetangula amekosa nini?
Vilevile amemsuta vikali kiongozi wengi wa chama hicho katika bunge la kaunti ya Trans Nzoia Alfred Waswa kwa kutowajibikia kazi yake kikamilifu, akisema kwamba watambandua katika wadhifa huo iwapo hatawajibika ipasavyo.
Yeye hatuendeleshi mzuri. Yeye hatupangi mzuri. Hata maneno kama hii, yeye ndiye angekaa chini na sisi atupangie, atuambie tunafanya hivi. Sasa sisi wenyewe ndio tuliamua tunataka kumtoa. Si hata yuko NEC ama wapi, kwa sababu sisi ndiye hatufanyii kazi mzuri. Kwa sababu ukiwa kwa chama mpaka lazima ufanyie chama kazi mzuri. Na ukifanyia chama mzuri unafanyia wenzako wenye uko nao, kwa sababu yeye hawezi fanyia raia huko nje. Sasa kwa hivyo sisi ndio tulilalamika kwa sababu vitu vyenye vina manufaa yenye nakuja itufuatilie sisi kwa bunge, yeye hawasilishi kwa chama chetu, kwa sababu tuko na chama yenye tunakaa chini, tuko na Jubilee na Ford Kenya.
Nikiripoti kutoka mjini Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia, jina langu ni George Etyang.